Msaada wa Mungu tutatenda mambo makuu, maana yeye atawakanyaga watesi wetu. Mungu, ninaomba ukanyage kila watesi wangu wanaonizuia nisipige hatua kwenye elimu yangu, kwenye masomo yangu. Mungu, kila maadui wote wanaonizuia mimi pige hatua yoyote katika maisha yangu, ninaomba Mungu wakanyage na kuwazuia, maana ukiwakanyaga na kuwazuia nitatenda makuu kwa ajili ya jina lako.
Moses, unawaza nini juu ya Bwana? Mungu atakomesha mateso, hayatainuka tena mara pili. Mungu atakupigania na wewe utanyamaza kimya. Hao maadui unaowaona leo hautawaona tena, na lile ambalo ulikuwa unaliona haliwezekani linawezekana. Utavuka. Twende.
Teacher, Joshua Onefive. Mi nimechoka, wenzangu wanaenda darasa jingine, mimi nabaki pale pale, nabaki darasa hilo hilo tu. Mi nimechoka, teacher.
Moses, je, haujui neno hili tangu zamani za kale ya kuwa shangwe ya waovu ni ya muda kidogo na furaha ya wapotofu ni ya dakika chache tu? Adui yako hata kama ukuu wake utapanda juu mpaka kufikiria mbinguni, hata hivyo ataangamia kama mavi yake. Moses, mtu ataendelea kuwa katika hali yake ile ile kama hakuna nguvu ya ziada itakayotumika kubadilisha hali aliyonayo. Maskini ataendelea kuwa maskini kama hakuna nguvu ya ziada itamtoa kwenye umaskini wake, na tajiri ataendelea kuwa tajiri kama hakuna nguvu ya ziada ya giza itamshusha chini na kumtoa kwenye utajiri wake. Anayefeli ataendelea kufeli kama hakuna nguvu ya ziada ya kumpush up na kutoka kwenye failure yake. Moses, inahitajika nguvu ya ziada ambayo ita defeat demonic powers, the power of darkness. Tunahitaji nguvu ya Mungu, nguvu za Roho Mtakatifu ili kudhibiti zile nguvu za giza ili wewe uweze kusonga mbele, na inawezekana. So we need an external force to push you forward. Unanielewa, Moses? Sasa ni mwisho, tumeshajua, tumeshatambua, tutaitafuta nguvu ya Mungu halafu tuone ni nani anayeshindana na Mungu na akaweza, kwa sababu washindanao na Bwana watapondwa kabisa. Relax, unakwenda kuvuka. Lisilowezekana linawezekana. The impossible is possible.